Jonathan Sowah ametoa majibu ya tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili juu ya waajiri wake Simba Sport Club, ambapo tunakumbuka Simba Sport Club walitoa maswali ambayo yalimuhitaji Jonathan Sowah kutoa majibu ya ufasaha zaidi, na majibu hayo leo Jonathan Sowah amejibu kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili klabuni hapo. Sasa je, ni majibu gani ambayo ameyajibu Jonathan Sowah? Tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndivyo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Sasa leo tunaenda kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo tunakumbuka Simba Sport Club waliingia mgogoro na mshambuliaji Jonathan Sowah, na hii yote ni baada ya Jonathan Sowah kupewa adhabu na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, lakini Simba Sport Club nao wakaingia kwenye mzozano na Jonathan Sowah. Hivyo basi wakamtaka Jonathan Sowah atoe majibu ya maswali ambayo walikuwa wamempatia Simba Sport Club, na Jonathan Sowah amejibu maswali kama ifuatavyo. Swali la kwanza ambalo walimuuliza kutoka Simba Sport Club ni kukataa kufanya mazoezi tarehe 17 Februari na Greenland kwenye michuano ya Azam, michuano ya CRDB Federation Cup ambayo ni FA. Lakini majibu ya Jonathan Sowah amesema alikamilisha activation session licha ya kuwa amesimamishwa na hakuwa na ruhusa ya kushiriki mechi au kufanya mazoezi uwanjani. Baadaye kocha wa mazoezi alimruhusu kuondoka baada ya kumaliza mazoezi. Hilo swali amelijibu hivyo Jonathan Sowah. Lakini swali la pili ni mazoezi ya ziada, top up training. Kwa nini alikuwa ashiriki? Jonathan Sowah ameeleza kuwa kulikuwa na mkanganyiko ulitokana na changamoto za usafiri, basi lilichelewa na kukosa vifaa vya mazoezi. Anasema mazoezi hayo yalifanyika baadaye katika hoteli ya timu pamoja na wachezaji wenzake na kocha wa viungo. Anasema kuwa ushahidi wa video upo. Lakini swali lingine ambalo aliulizwa ni kuchelewa kufika mazoezini tarehe 16 Februari, na Jonathan Sowah alikiri alichelewa kama dakika 5 baada ya kulala usingizi bila kukusudia kufuatia kikao cha kuangalia video. Anasema alimjulisha kocha mara tu na kuwa hajachelewa kwa makusudi. Na swali lingine ambalo alitakiwa kujibu ni vikao vya timu. Kwa nini ahudhurii vikao vya timu? Anakataa kabisa madai kwamba aliwahi kuchelewa kwenye vikao vya timu. Na kitu kingine, swali lingine ni madai ya kuvunja kanuni za mavazi, kwamba kuelekea kule Angola Jonathan Sowah alivaa jezi ya Benfica, lakini yeye anakataa kuvaa jezi ya Benfica. Alisisitiza kuwa alivaa jezi rasmi ya Simba Sport Club na amesema hii linaweza kuthibitishwa kupitia mitandao ya kijamii ya klabu. Na swali lingine ni kwamba madai ya kufanya fujo zisizo za kawaida, kwamba kwa nini anafanya fujo, lakini yeye amesema kwamba anasema alichokifanya ni tackling za kawaida za kiushindani na sio jaribio la kudhuru wapinzani au kutaka kutolewa kwa kadi nyekundu. Lakini tetesi za kupokea rushwa, je, kuna tetesi kwamba Jonathan Sowah anapokea rushwa? Lakini yeye anakataa vikali madai kwamba akupokea rushwa kutoka Young African Sport Club wala Singida Black Star, na amesema tuhuma hizo ni za uongo na zinaharibu jina lake, na anaiomba klabu ichunguze na kutoa ufafanuzi hadharani. Lakini ombi la mwisho la Jonathan Sowah, anathibitisha tena kujitolea kwake ndani ya klabu ya Simba na anaomba kusimamishwa kwake kuondolewe na kufanyike kikao cha nidhamu ili aweze kuendelea na kazi yake ya soka. Na haya ndiyo majibu ya Jonathan Sowah. Sasa hapa tunasubiria mwafaka kati ya Jonathan Sowah na Wekundu wa Msimbazi. Je, Simba Sport Club itasemaje kuhusiana na majibu aliyotoa Jonathan Sowah? Ili kuendelea kupata update kutoka kwetu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.